Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Viongozi wa Ulaya wanaonekana kuigeukia China pamoja na India kwa ajili ya kufanya biashara. Viongozi hao wanaingia mikataba mbalimbali. Umoja wa Ulaya umesaini mikataba ya biashara na India. Viongozi hao wa Umoja wa Ulaya watakutana katika mkutano wa kilele leo Jumanne, ambapo watasaini makubaliano ya kihistoria ya biashara. Viongozi wakuu wa umoja huo ambao ni rais wa halmashauri kuu Ursula von der Leyen na yule wa baraza kuu la umoja huo Antonio Costa na mwenyeji wao waziri mkuu Modi wanatazamiwa kushiriki mkutano huo wa kilele kati ya Umoja wa Ulaya na India ambao utafanyika mjini New Delhi. Ajenda kuu ya mkutano huo ni kutiwa saini kwa mkataba wa biashara huria kati ya India na Umoja wa Ulaya wenye nchi wanachama 27. Viongozi wa pande zote mbili wameutaja mkataba huo kuwa mama wa mikataba yote ya kibiashara huria duniani. Umefikiwa baada ya karibu miaka 20 ya majadiliano mapana na ya kina. Wanatumai utasaidia kuzikinga chumi zao na changamoto zao kubwa kutoka mataifa mawili ya uchumi mkubwa zaidi duniani kwa maana ya Marekani pamoja na Uchina. Waziri wa biashara wa India Piyush Goyal amesema majadiliano tayari yamemalizika na mkataba utakaotiwa saini utakuwa wa kihistoria. Chini ya mkataba huo, India inatarajiwa kufungua milango ya soko lake kwa bidhaa muhimu kutoka Ulaya ikiwemo magari na mvinyo, huku yenyewe ikipatiwa nafasi ya kusafirisha bidhaa kama nguo, madawa pamoja na vitu vingine. Pande zote zinatumai kuimarisha mahusiano ya kibiashara. Bi von der Leyen amesema Umoja wa Ulaya utapata nafasi ya kulifikia soko la India kwa kiwango ambacho hakijapata kuonekana hapo kabla, hasa ikizingatiwa kuwa nchi hiyo ya Asia inafahamika kwa sera kali za kuzuia uingizaji bidhaa kutoka nje. Hivi sasa pande hizo mbili tayari zinafanya biashara kubwa kati yao. Takwimu zinaonyesha kwamba mwaka 2024 mauzo ya bidhaa kati ya India na Umoja wa Ulaya yalifikia dola bilioni 139, ikiwa ni ongezeko la asilimia 90 ikilinganishwa na muongo mmoja uliopita. Kulingana na Umoja wa Ulaya, sekta ya huduma kati ya pande hizo mbili ilifikia dola bilioni 69 katika kipindi hicho cha mwaka 2024. Umoja huo wa Ulaya umekuwa ukikodolea macho soko la India kwa miaka mingi. Umoja huo unazingatia India kuwa eneo muhimu la kibiashara, hasa kutokana na ukweli kwamba taifa hilo la Asia ndio lenye idadi kubwa zaidi ya watu duniani na uchumi wake unakuwa kwa kasi. India na Umoja wa Ulaya pia wanatazamiwa kukamilisha makubaliano itakayowezesha kukabiliana, kubadilishana wafanyakazi, fursa za masomo kwa wanafunzi kwa kila upande na watafiti, pamoja na sekta za ulinzi pamoja na usalama. Katika hatua nyingine, waziri mkuu wa Uingereza Sir Keir Starmer anatarajiwa kuelekea nchini China leo hii Jumanne kwa ziara ya kwanza ya kiongozi huyo mjini Beijing katika kipindi cha miaka 8 iliyopita. Ziara yake inalenga kuimarisha mahusiano yaliyopwaya na taifa hilo lenye uchumi wa pili mkubwa duniani na kupunguza utegemezi kwa Marekani ambayo imechukua mkondo wa sera zisizotabirika. Starmer anakuwa kiongozi wa hivi karibuni kabisa kutoka nchi za magharibi kuizuru China na anafanya safari hiyo katikati ya mivutano inayozidi makali baina ya Uingereza na mshirika wake wa muda mrefu Marekani. Starmer atafuatana na ujumbe mkubwa wa wafanyabiashara pamoja na mawaziri wawili. Amepangiwa kuwa na mazungumzo na viongozi wa China mjini Beijing na kisha kutembelea mji wa kibiashara wa Shanghai kabla ya baadaye kuelekea nchini Japan. Mtazamaji wa The World News, hivyo ndivyo ilivyo. Viongozi wa Ulaya sasa wamegeukia China pamoja na India kutokana na hali ilivyo kwa mshirika wao wa muda mrefu Marekani, ambaye kwa namna moja ama nyingine ni kama vile wanaona amewasaliti. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi.